Kuachie maisha ya laana yakuachie, maisha ya ufukara yakuachie, maisha ya mateso yakuachie, maisha ya uhitaji yakuachie.
Kwa uwezo wa Roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu na moto, kwa damu na moto.
Toka hapo mama, toka hapo dada, toka hapo kijana, toka hapo. Tulia na mikono yako. Umeshapigana, tulia na mikono yako. Funika macho yako. Kuna watu wanaenda kuachiliwa. Naona nguvu ya Mungu. Na watu maisha yao yamewekwa kwenye makaburi, makaburi yanaenda kukuachilia. Ora makaramese kitiba. Na watu maisha yenu yametupwa mbali na nyinyi, ndio maana kila mkipambana hamwezi kufanikiwa. Inua mikono, funika macho yako. Hapa kuna watumishi watakuhudumia, tu wewe funika tu macho yako. Hapa kuna wahudumu watakuhudumia, funika macho yako. Kuna mtu nataka atoke sasa hivi. Kuzimu imeanza kupiga kelele, maana moto umeanza kushuka. Mtu wa kwanza huyo anachelewa. Nguvu ya Mungu inapita. Tulimwita Mungu hapa kwa dakika hizi chache. Tulimwita Mungu hapa kwa dakika chache hizi. Nguvu ya Mungu inaanza kutembea kwenye mikono ya mtu mmoja. Kuna mtu mmoja mikono yako imefungwa. Mikono yako imezuiliwa isipate mafanikio. Inua vizuri. Wewe ambaye unaona kila unachofanya kiendi mbele, inua mikono yako, sikiliza. Mikono yako isipotoka hapo hauwezi kutoka. Ndio. Ndio huyo mwanamke anaachiliwa. Ndio wakio. Wahudumu kweli makini, watu watavunjika paa. Wahudumu kweli makini na kazi yenu. Kwa damu ya Yesu. Ninaongea na kuzimu hapa, siongei vitu vya kawaida. Mimi naongea na kuzimu hapa, na kuzimu inaponisikia. Siki. Huyo mwanamke, kuna mwanamke anaachiliwa. Kuna mwanamke anakuona nafsi yako imewekwa kwenye shimo la choo. Kile choo cha shimo wamekuwa nafsi yako imepeleka hapo. Wahudumu kweli makini. Ninaongea vitu ambavyo vinaviona hapa. Na mtu ambaye nafsi yake imewekwa kwenye shimo la choo anatoka, anatoka, anatoka. Hicho choo ni choo chenu cha kwanza kabisa kwenye familia yenu. Na nafsi yako imechukuliwa imewekwa kwenye shimo la choo, lakini sasa unatoka. Nasema unatoka, hawezi kushikilia tena. Unatoka, unatoka. Unatoka. Kuna mtu uko hapa, unashikiliwa na mizimu ya ukoo. Unashikiliwa na mizimu, mzimu wa baba yako. Hata kwenye ndoto huo unakutokea mzimu wa baba yako. Wamekuweka kwenye mikono yao, hawataki ufanikiwe. Wamekuweka kwenye mikono yao, hawataki ufanikiwe. Na ni ndugu wa familia. Ni ndugu wa familia wamekukamata. Sasa wanaanza kukuachilia kwa mara ya kwanza kupitia jina la Yesu aliye hai. Kupitia jina la Yesu aliye hai. Kwa mara ya pili huyu anaanza kuachiliwa. Huyu anaanza kuachiliwa. Mikono ya familia inamwachilia. Ha ha ha. Huyo anaachiliwa, huyo anaachiliwa, huyo anaachiliwa. Hudumu kweli makini. Huyo anaachiliwa, mikono ya familia inamwachilia leo. Inamwachilia na uende ukafanikiwe mwanangu. Na unaenda kufanikiwa sasa. Na unaenda kufanikiwa sasa kwa damu ya Yesu. Mikono ya familia inamwachilia. Mikono ya kifamilia inamwachilia mtu hapa. Ninaongea vitu ambavyo Bwana anavifunua. Oh, unasema mtumishi anajuaje habari zangu? Na sijamuelezea. Wakati mwingine huwa sihitaji uniambie mambo yako, nahitaji Roho Mtakatifu aniambie mambo yako. Nahitaji Roho wa Bwana anieleze mambo yako. Nahitaji Roho wa Bwana anieleze mambo yako. Nahitaji Roho wa Bwana anieleze mambo yako. Nataka nikwambie kuna mtu uko hapa, inua mikono yako vizuri. Inua mikono yako vizuri. Kuna hatua unataka kuiendea, lakini kila matumaini inapotokea inafika mwisho, unajikuta unarudi tena pale pale chini. Rama sakate. Sogea hapa mwanangu, njoo simama hapa. Koramaseke. Sikilizeni wachawi. Kazi zenu huwa ni ndogo sana. Na mipango yenu huwa wakati wote inafeli. Na kwa leo mpango wenu nimeufelisha. Nasema kwa leo nimeufelisha. Mmenielewa? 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 Hata huyu mwanamke kuja hapa kanisani mlikuwa mnashindana naye. Naongea na wewe, una masikio unanisikia. Naongea na wewe, itika. Haya, itika, mwachilie. Itika, unaachiliwa mwanangu. Hilo tego halina nguvu tena kwenye maisha yako. Maadamu umekanyaga kwenye nyumba ya Bwana, na hilo tego linateguka. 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 Wahudumu mlioko huku mnaweza mkaomba na watu hawa. Mary, unaweza kusaidiana na wahudumu hapo kaomba na watu ambao wako chini hao wanahitaji wainuke hawa ili tuzungumze nao. Mary, unaweza kusaidiana na wahudumu hapa kuombea watu hao walioko chini. Ramasaka. Umekuja kazini mwanangu, hujaja kukaa tu hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Rapasiki mwanamke, kuzimu ilifanya vikao dhidi yako.
Maana wakati mwingi unajikuta unatamani kufanya vitu fulani lakini huwezi. Weka mkono wako kulia kwenye mkono wangu hapo. Sasa vile vitu vilivyo kwenye mkono wangu huu vinaenda kuharibika. Vinaenda kuharibika. Vinaenda kuharibika. Huu mkono una nuru, hauna giza. Kwa hiyo giza haliwezi kukaa kwenye mkono wako. Haya, kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Haya, achia miguu yake. Achia miguu yake. Wewe na mikono yako sema Bwana Yesu. Mauti. Toka! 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 Niachie. Niachie. Tikisa mikono yako. Tikisa mikono yako. Funika tu macho yako, tikisa. Kuna kitu kwenye mikono ya watu kadhaa hapa. Kuna watu mikono yenu kuna roho zimeshikana mikono yenu. Wengine ni wanawake mnavunja vyombo vya nyumbani, vyombo vya kwenu. Wengine mikono yenu mnapotezaga pesa bila sababu yoyote. Wengine hata kushika kitu cha thamani hakidumu kwenye mikono yako. Tikisa mikono, tikisa mikono, tikisa mikono. Mtu wa kwanza huyo nimeshamkuta. Anaenda kuachilia. Tikisa vizuri mikono. Mtu wa pili huyo. Mtu wa tatu huyo. Ehe. Haya, haya majini yanaondoka kwenye mikono ya watu sasa. Moto, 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 mwanangu, mikono yako inatoka. Moto, moto. Kuna mtu umefungua kamba mikono yako yote miwili. Umefungua kamba mikono yako yote miwili. Tikisa vizuri, tikisa vizuri. Kamba zinakatika, kamba zinakatika. Hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba. Hizo kamba, piga kelele majini. Piga kelele majini kwa Yesu. Piga kelele majini. Piga kelele majini. Haya, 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 wahudumu kweli makini. Wahudumu kweli makini. Kwa sababu tayari moto umeshuka. Moto uko hapa, moto uko hapa, moto uko hapa, hudumu kweli kazini, moto uko hapa, hudumu kweli kazini, moto uko hapa, moto uko hapa, moto uko hapa. Sogea hivi kijana, sogea hivi kijana. Simama huko. Simama huko. Huko ni sehemu ya hatari, uko pembeni kwenye mabati. Sio sehemu nzuri sana. Haya, haya, tikisa mikono, tikisa mikono, tikisa mikono, tikisa mikono. Tikisa mikono, tikisa mikono, tikisa mikono. Tikisa kwa nguvu wewe, usionee huruma mikono yako. Kuna vitu vya kichawi vimeshikamanisha navyo. Kuna roho ya maskini umeshikamanisha nayo. Huyo mwanamke huyo anaachiliwa, huyo mwanaume huyo anaachiliwa, huyo kijana anaachiliwa. Uchawi unaondoka kwenye mikono, roho ya maskini inaondoka kwenye mikono, roho ya filisi inaondoka kwenye mikono. Anza kutikisa, anza kutikisa, anza kutikisa kwa nguvu, tikisa kwa nguvu mikono yako. Wewe wengine unatikisa kama mikono sio yenu. Unatikisa kama mikono ni lazima kwa jirani. Unaona mimi ninavyofanya? Umeona mimi ninavyofanya? Unaona unaona? Unaona mimi ninavyofanya? Tikisa tu hivi, tikisa tu hivi, tikisa tu hivi. Unaona mimi ninavyofanya? Unaona mimi ninavyofanya? Tikisa kama ile umeshawahi kutikisa miti ya maembe. Tikisa kama umeshawahi kutikisa miti ya maembe. Oh, rapaseke. Huyo mwanamke huyo anachelewa. Huyo mwanamke huyo anachelewa. Huyo mwanaume huyo anachelewa. Watu wanaanza kuachiliwa. Watu wanaanza kuachiliwa. Mikono! Mikono! Mikono ya watu inarudi. Mikono ya watu inarudi. Kuzimu utapiga. Kuzimu utapiga. Kwa jina la Yesu mikono ya bidii. Wewe kuzimu, wewe kuzimu, wewe kuzimu. Shika moto, nachochea. Malaika wa moto, malaika wa moto, malaika wa moto, malaika wa moto. Chochea. Huyu binti mikono yake. Ongea vitu vya rohoni hapa. Ongea vitu vya rohoni hapa. Haraka. Bwana amefunua mengi hapa. Bwana amefunua mengi hapa. Huyo anaachiliwa, huyo anaachiliwa, huyo anaachiliwa. Mwacheni tu, mwacheni, msimguse huyu. Mwacheni kwa watu sio kugusa gusa. Acha mwenyewe apambane, acha mwenyewe apambane na vile walivyobakia kwenye mikono yake. Haya hata sekete, haya hata rabosi. Damu ya Pasaka na iruhusu, damu ya Yesu na iruhusu, damu ya Yesu na iruhusu, damu ya Yesu na iruhusu. Kwenye hiyo mikono iliyobeba mapooza, kwenye mikono iliyobeba maiti, kwenye mikono iliyobeba roho ya kufa kufa, kwenye mikono iliyobeba matango mwitu, kwenye mikono iliyobeba mauti, kwenye mikono iliyobeba uharibifu. Nasema leo ili tutoke, ili tutoke, tikisa mikono, ili tutoke, tikisa mikono, ili tutoke, tikisa mikono. Kuzimu imeshika moto jamani, kuzimu imeshika moto jamani. Natamani uone ninachokiona hapa, natamani uone ninachokiona hapa, natamani uone mwanangu, natamani uone ninachokiona hapa. Tikisa vizuri, walikushikisha uchawi wewe, wewe, wewe mwanamke walikushikisha uchawi wewe, tikisa vizuri mikono yako, tikisa vizuri wewe, tikisa hapa, hakuna uchawi hapa. Sikiliza, Bwana amenipaka mafuta ya kukomboa mikono, anakataa umaskini juu ya mikono yako mama, nakataa umaskini juu ya mikono yako dada, nakataa umaskini juu ya mikono yako kijana, nakataa umaskini juu ya mikono ya watu. Wahudumu kwa makini hapa, nakataa umaskini juu yako tena, juu yako kijana, nakataa. Lazima uende ukafanikiwe, lazima uende ukafanikiwe, lazima uende ukafanikiwe. Pokea mikono yako, pokea mikono yako, pokea mikono yako, lazima uende kufanikiwa. Tikisa, tikisa, tikisa mikono wewe, tikisa mikono, Iza magono hayo. Haya, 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 uchawi. Kila roho inakuachia sasa. Huyo mwanamke anaachiliwa sasa. Huyo mama anaachiliwa sasa. Nasikia kelele kuzimu sasa. Nasikia kelele kuzimu sasa. Nasikia kelele kuzimu sasa. Maana umeona moto niliyotamka. Hey, ya, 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 ya. Pokea mwanangu, pokea mwanangu. Huu mwezi wa saba ni mwezi wa kupokea. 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 Pokea mikono yako, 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 pokea mikono yako. Walifunga mikono yako kwa minyororo. Walifunga mikono yako kwa minyororo. Leo inakatika na yama inakatika. Hey, Baba asante, asante, asante. Yesu yuko hapa. Hey, Yesu yuko hapa. Hudumu kaeni makini. Tamani kumuona Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yao. Lakini changamoto kubwa, watu wengi wanampenda Mungu kwa midomo. Haleluya. Na ndio maana niliona sina sababu ya kuanza kukuombea kwanza kabla sijakiingiza hicho kitu ndani ya moyo wako. Sema amina. Sema amina. Unapomheshimu Mungu, mheshimu Mungu kwa moyo wako. Amen. Andika kitu kusaidia kama una mahali pa kunoti. Naona ujumbe wenyewe ndio umeshaanza. Amen. Unajua maneno ya kinabii yanapokuja mara nyingi hayana muda mrefu wa kuongea, ila yana udhihirisho wa kile ambacho kinakuja kwako. Sema amina.